A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim fil alamina innaka Hamidun Majidun. Ya ayuha nasu usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jal wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Qala Allahu ta'ala ya ayuha nasu usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jal. Qala Allahu ta'ala dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Wa qala aidan wa man ya'si Allaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Wa qala aidan wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Wa qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ad-dinu nasiha, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, nakuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu juu ya suala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo tutazungumzia manake mpaka sasa imeonekana kwamba watu hawajafahamu. Na si watu wa kawaida tu, hata wale viongozi wetu wakubwa wakubwa, mashehe vile vile ukiwatizama, ukiwasikiliza, pengine utagundua ndani kwamba na wao vile vile hawajafahamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema dhalika alkitabu, hiko ni kitabu, la raiba fihi, hakina shaka ndani yake, hudan lilmuttaqina, tena ni muongozo wa wale wamchao Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kitabu cha Qur'ani kinataka kifatwe. Kitabu ndio sharia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyoitandika hapa duniani. Na sharia hii inataka lazima ifatwe. Sharia inataka ifatwe. Kwa yule yoyote aliyekubali kwamba yeye ni Muislamu lazima afate. Na kama akikataa kufata akafanya anavyotaka yeye, basi na Mwenyezi Mungu atafanya anavyotaka yeye vile vile. Na katika kutekeleza kitabu hiki, kitabu hichi kinataka kitekelezwe na watu wa kawaida wakitekeleze, mashehe wakitekeleze, manani wakitekeleze, lakini vile vile na mitume watekeleze. Hii sharia ndani ya kitabu mpaka mitume watekeleze. Na yoyote, na tumeshaona kila pale ambapo inapotokezea ikatokezea hata kwa manabii hawakutaka kutekeleza, basi yanakuwa matatizo, kwa sababu hichi kitabu kinataka kifuatwe kama vile anavyosema mwenyewe, wama kana limu'minin, haiwi kwa Muislamu muumini wa kike, wala mu'minatin, wala Muislamu wa kike. Wa idha kadha Allahu wa rasuluhu amran, Mwenyezi Mungu atakapoamua jambo lake, akaamua amri yake, ayakuna lahumul khiyaratu, eti sasa huyo mtume au huyo shekhe huyo nabii ati yeye awe na khiari? Hapana, Allah anakataa ayakuna lahumul khiyaratu, eti wawe na khiari min amrihim, kutokana na amri yao hiyo waliopewa. Kwa hivyo hichi kitabu kinatakiwa kitiliwe na watu wote watii. Na tumeshaona Yunus alayhi salatu wasalam alipokataa kutii nini kilitokea? Na yule mwingine Zakaria alipokataa kutii nini kilitokea? Kwa hivyo na waliobaki wengine ndio hivyo hivyo. Ndio hivyo hivyo. Hichi kitabu Allah hakukileta kama kiwe eti mtu wa kawaida yeye ndio atii anyenyekee, lakini akishafikia shekhe afanye atakavyo. Shekhe atii, lakini nabii afanye atakavyo. Hakuna. Haitakiwi, hawi na amri tena. Akishaingia akikubali la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, basi kitakachotakiwa yeye ni kutii. Na tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, waman yasillaha wa rasulahu, na yoyote atakayemuasi Mwenyezi Mungu na mtume wake, fakad dhalla dhalalan mubina, basi huyu atakuwa Amepotea upotevu wa wazi wazi. Akiwa nabii akaasi, akiwa imamu akaasi, akiwa sahaba akaasi, akiwa vyovyote atakavyokuwa, lakini akishamwasi Mwenyezi Mungu na mtume, fakad dhalla dhalalan mubina, atakuwa amepotea upotevu wa wazi wazi. Kwa hivyo sharia itamhukumu yeye tu. Sharia itamhukumu yeye tu, kama tulivyoona manabii Allah amewarudi, Allah amewahukumu hapa hapa duniani, akawapa mateso, na watoto wa manabii pia nao vile vile walioasi Allah aliwahukumu. Watoto na manabii, wake wa manabii walioasi Allah aliwahukumu hapa hapa duniani, aliwatia ndani ya shida. Sasa ikiwa manabii wake zao, watoto wao, Allah aliyekataa kutii amri, wote Allah aliwatia adabu tu, kama tunavyoona mara nyingi katika Qur'an. Sasa wewe tena usije ukasema ukamtanguliza rafiki wa mtume, rafiki wa nabii, kwamba huyu kwa aliyoyafanya basi hapana shaka yoyote atafikiriwa. Hakuna kufikiriwa, hakuna kufikiriwa. Hebu wewe tizama, angalia hili jambo ninalokuambia sasa hivi. Musa alayhi salatu wasalam na Firauna. Musa na Firauna. Firauna alimlea Musa. Alilelewa. Musa alilelewa na Firauni. Tena tangu mdogo, tangu kichanga. Akawa anakula chakula cha nani? Cha Firauni. Anakunywa maji ya Firauni. Anapata starehe, anavishwa Firauni. Akiuma Firauni anatia dawa. Kwa hivyo kamlea Firauni, kamlea Musa mpaka Musa kawa mtu mzima. Mpaka Musa kawa mtu mzima. Mpaka Musa akaondoka, hapa ndio ilibakia malezi yake alikatika. Lakini Firauna huyu huyu baada ya kuambiwa na Mwenyezi Mungu, bwana fuata kitabu, mtii mtume, akakataa. Akakataa kata kata, juhudi zote zikamaliza. Tena kaambiwa kwa heshima. Nenda kwa heshima. Anaambiwa Musa, zungumza naye kwa heshima. Sio kama leo tunaoyaona. Hata wale ambao wanaotaka kuwafunza, wanaotakiwa wawafundishe watu heshima, kumbe na wao heshima hawana. Hawajui kabisa kitu heshima. Wafanye watakavyo tu. Lakini Allah ndani ya Qur'an kafundisha mpaka heshima. Mpaka raia anapotaka kwenda kwa kumwambia, ikiwa kwa maneno ya haki au kwa maneno ya batili, lakini anapokwenda kwa kiongozi, hata nabii kafundishwa awe na heshima. Leo hatuione heshima kwa viongozi, tena viongozi wanaosimamia vitabu. Lakini tizama Musa alayhi salatu wasalam katizamwa vizuri mpaka kawa mtu mzima. Tena sio yeye tu, na mama yake pia. Tena mama yake sio chakula tu, na akilipwa. Na Musa alipoambiwa ende kwa Firauna alifundishwa namna ya kwenda. Afundishwa na vitabu vyote, sio kwamba Qur'ani tu ndio inafundisha hivi. Usije ukafikiri adabu hii inafundishwa na Qur'ani tu. Anapokwenda mtu kwa kiongozi kwenda kwa adabu na kuzungumza naye kwa adabu, hii sio inafundisha Qur'ani. Vitabu vilivyotoka mbinguni vyote vinafundisha hivyo. Unapozungumza na kiongozi uzungumze naye kwa heshima, usifanye kiburi, usifanye kiburi. Na haya ni maelekezo ya nani? Ya Allah, sio maelekezo ya mtu mwingine yoyote. Lakini sasa ona, tukirudi nyuma, wale wa kwanza hawakusamehewa. Yunus alipofanya makosa kapigwa. Zakaria alipofanya makosa kapigwa. Dhalika alkitabu la raiba fi hudan lilmu'minina, ni muongozo, ni muongozo, lazima ufuatwe, lazima ufuatwe. Lakini alipokataa sasa, Firauna kakataa, kapewa ujumbe kwa heshima, kakataa, akaamuliwa kama ilivyokuwa huu mwongozo. Anapotea. Kapotea upotovu wa wazi wazi Firauni, ikabidi ahukumiwe naye vile vile. Allah akamzamisha katika bahari.
Sasa basi wale mashekhe wanaosema basi bwana sahaba fulani kafanya mambo mazuri, unafikiri Mwenyezi Mungu hatuyatizama yale yake? Je, kayafanya mazuri kuliko aliyofanya Firauna kwa Musa? Kayafanya mazuri kuliko yule aliyozamishwa mtume aliyozamishwa barabarani ndani ya maji? Hakufanya mazuri yeye, kafanya mazuri. Lakini alipokwenda kombo na muongozo, Allah kafanya nini? Kamhukumu hapa hapa duniani. Mfano kwetu Zakaria alipofanya vibaya, Allah kamhukumu, hakumwachia. Mfano kwetu dhalika alkitabu, hiko ni kitabu, la raiba fihi, hakina shaka ndani yake. Kwa hivyo wakahukumiwa wote waliokosea, wake wa mtume, mke wa mtume kakosea, kahukumiwa. Manabii wamekosea, wamehukumiwa. Watoto wa mitume wamefanya mabaya, wakahukumiwa. Sasa wewe ukiwa akili yako haya yote kwa Mwenyezi Mungu na vitabuni hayajakufunza, leo unakuja kusema lakini sahaba fulani bwana kaoa katika nyumba ya mtume bwana. Sahaba kaoa ndani ya nyumba ya mtume, sasa ndio kachukua pasipoti yeye, certificate ya kufanya atakavyo. Sasa je, ndani ya kitabu kimeeleza kama wengine wafanya watakavyo na wengine wapembejee, wengine watii? Hamna. Ilipofika wakati Musa sasa akaingizwa ndani ya maji. Kaingizwa ndani ya maji, akawa ananyosha maji sasa, kifo chake kafa katika kifo cha kuzamishwa baharini. Wakati anakufa yumo ndani ya sakaratil mauti, Firauna anasema nimeamini. Tizama basi, kafanya makosa, lakini sasa anakiri nimeamini. Kuamini nini? Nimemwamini Mola wa Musa na Haruni. Lakini pamoja na hayo yote na kasema kaamini, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala hakutizama wema aliyeufanya Musa, aliyoufanya Firauni huko nyuma wa kumlea mtume wake Musa, hakutizama. Wa kumtizama vizuri mama wa Musa hakutizama. Na hawa wote wamefanya vizuri. Hawa wote Firauni amewafanyia vizuri. Firauni akamfanyia Musa vizuri. Firauni akamfanyia mamake Musa vizuri. Kwa hivyo kama ingekuwa kusema kwamba bwana, lakini huyu bwana kwa sema kweli, kwa sababu huyu ni rafiki wa mtume, basi yeye jamani, mnawalaumu rafiki wa mtume, mnamlaumu kwa sababu basi hamuyaoni mema aliyoyafanya. Tizama mema aliyoyafanya Firauni, kamlea Musa, akampa chakula, akampa maji, akampa nguo, na mama yake akamtizama. Lakini kwa kuwa alikwenda vibaya na muongozo, basi Allah hakuyatizama yote haya, hakuyatizama. Na wakati Firauni anakufa anasema nimeamini, kafa kwa tamko la imani, nimeamini Mola wa Musa na Haruna. Allah hakutizama ule wema aliyomlelea mtume wake. Musa kalea, Firauni kalea mtume miaka zaidi ya 40, akamvisha, akamnywesha, akamfanyia kila kitu. Na mama wa mtume pia katizama. Lakini Allah akamuuliza, hivi sasa na wewe hapa nyuma kidogo ulikuwa unatamba kwa maasi. Kwa hivyo wale wanaofikiria miongozo ndio hii tunaizungumza, wanaofikiria eti atasalimika, atasalimika, atasalimika fulani kwa sababu kaoa mke wa mtume. Hapana, hakuna kitu hicho. Hichi kitabu kinamhukumu kila mmoja kwa mujibu ya maasi yake na makosa yake. Sasa Allah hapa anasema wama kana limu'minin wala mu'minatin, haitakiwi, haiwi kwa Muislamu wa kiume au wa kike, ayakuna mu'minin au mu'minatin idha kadha Allahu wa rasuluhu amran, Mwenyezi Mungu anapoamua, Mwenyezi Mungu na mtume wanapoliamua jambo, ayakuna lahumul khiyaratu, eti wao wawe na khiari. Hakuna hiari. Atakayeona awe na khiari amekwisha. Taraktu fikum mustakalaini, haya ndio maamuzi. Ya ayyuhallazina amanu Taqullaha wa kunu ma'a sadiqina. Qur'ani inasema hivi, wewe huna lazima tena hapa, hauna haki ya kuchagua kwamba lakini bwana sasa mimi naona nifuate hivi. Amna. Ukifuata utakuwa umeangamia tu. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.